Majina, ninaitwa Mhuji Kilonzo. Mimi ni mwenyeji wa Kaskazini, hata jina la Mhuji Kilonzo ni majina ya Kilugha. Lakini mimi ni nani hasa? Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ananitumia the way anavyopenda. Ninafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile ninatumika pia kwenye taasisi ya serikali. Ninatumika kama mhadhiri kwenye taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Na Mungu, ninamshukuru Mungu amenipa karama ya kufundisha.
Amina.
Ninafundisha masomo ya biology au biolojia.
Amina.
Na karama hiyo hiyo ninamshukuru Mungu pia amenipatia kwa ajili ya kufundisha neno lake.
Amina.
Lakini pia mimi ni baba wa familia ya mke mmoja na watoto wawili.
Amina.
Familia yangu kwa maana mke wangu na watoto wangu ama watoto wetu wanawasalimia sana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo la leo ni mwendelezo wa somo la sadaka ambalo niliwahi kulifundisha mahali hapa kama wiki mbili zilizopita hivi. Lakini kabla sijalileta hili somo, ningeomba tufuatilie maandiko kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Mistari ni mingi kidogo, lakini nitasoma kwa haraka haraka. Alafu nitasema ni kwa nini nimeanza na hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akauza, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, yaani mtumishi wa Mungu, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hawa watu waliuza kiwanja, ni Mr. and Mrs. Wakapanga kwamba ile fedha ambayo inapatikana baada ya kuuza kiwanja wakaitoe sadaka, lakini matokeo yake hakufanya kama jinsi walivyopanga. Wakaleta, wakazuia sehemu kwa siri. Yaani kama kiwanja kimeuzwa milioni 5, wao walikuwa wamepanga kwamba milioni 5 yote ipelekwe kanisani, lakini wao wakapeleka labda 200,000 ama milioni 1, milioni 4 wakaibana. Lakini maneno ya Mungu yanasema, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Sema akafa. Anania alikufa baada ya kufanyaje? Kudanganya, kusema uongo juu ya sadaka. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Mstari wa 6 anasema vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye, yani masaa 3 baadaye, mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mtumishi wa Mungu anamuuliza, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Yaani ile pesa ambayo alisema. Akasema ndio, ina maana amedanganya. Kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Mungu? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni. Yaani wale watu ambao walimzika mume wake kwa kuongea uongo, kumdanganya Roho Mtakatifu juu ya sadaka, iko mlangoni. Zile nyayo bado ziko mlangoni, hazijafutika. Ukiongea uongo tena juu ya sadaka, na wewe atakuchukua nje. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Mrs. naye akafa kwa sababu ya kuongea uongo, kumdanganya Roho Mtakatifu Juu ya eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Kwa nini tumeanza na hili neno? Mungu yuko serious kwenye eneo la sadaka. Eneo la sadaka sio eneo la kucheza kabisa na Mungu. Yuko serious. Unaweza ukafa kwa sababu ya kutotoa sadaka ipasavyo. Na si kufa tu kwa mwili, unaweza ukafa hata kiroho kwa sababu ya kutotoa sadaka ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema hapo awali, huu ni mwendelezo wa somo ambalo lilikwisha pita hapo nyuma. Na ndio maana Mungu amenituma asubuhi hii kuleta ujumbe wa neno lake juu ya sadaka, kwamba tusicheze na eneo la sadaka. Mungu yuko serious kwenye eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana asubuhi hii tunakwenda kujifunza aina za sadaka na faida zake. Sadaka ziko za aina nyingi. Leo tunakwenda kujifunza, wapendwa. Najua Mungu ananyanyua watu kulingana na jinsi anavyopenda yeye. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza, sio kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yote ni katika kujenga mwili wa Kristo. Sasa kuna sadaka za aina nyingi. Tukianza na sadaka ya kwanza, tunachambua moja moja, lakini pamoja na faida zake na madhara yake. Ukitoa tofauti na jinsi Mungu anavyotaka, madhara utakayoyapata. Hii sadaka malimbuko ni sadaka aina gani? Hii inafahamika kwa lugha nyepesi. Hii ni tunasema ni mazao yale ya kwanza. Umelima shamba lako, yale mazao ya kwanza sio ya kwako mpendwa, unatakiwa yalete madhabahuni mwa Bwana. Mazao ya kwanza, kitu chochote kile cha kwanza, matunda ya kwanza, wazungu wanasema first fruits. First fruit, kile kitu cha kwanza. Mayai, unafuga kuku, yale mayai ya kwanza ambao kuku anaanza kutaga sio ya kwako, unatakiwa ulete madhabahuni mwa Bwana. Kama unafuga ng'ombe, mbuzi, yale maziwa akishazaa yule ng'ombe, yale maziwa ya kwanza sio ya kwako, ni malimbuko, unaleta madhabahuni mwa Bwana. Wazaliwa wa kwanza, mifugo, ndama wa kwanza sio wa kwako, unaleta madhabahuni mwa Bwana. Biblia kuna mahali inasema pia hata watoto wa kwanza sio wa kwako. Tutakuja kuangalia kadri tunavyozidi kwenda mbele. Mzaliwa wa kwanza sio wa kwako, unamleta madhabahuni. Sasa kuna baadhi ya makanisa ukishamleta yule mtoto mzaliwa wa kwanza madhabahuni, wao wanamkomboa, sababu mtoto hawezi akaishi hapa, lazima atoke. Kwa hiyo wana namna ya kumkomboa. Sadaka huwa inakombolewa na sadaka. Kwa hiyo unapomtoa sadaka, unatoa sadaka kumkomboa yule mtoto. Kila kanisa linakuwa na utaratibu wake. Lakini kwa wale wafanyakazi, sio tu wafanyakazi, watumishi, sio tu watumishi, hata wafanyabiashara. Kile kipato cha kwanza, mshahara wako wa kwanza, umetoka chuo, umepata kazi, mshahara wa kwanza mpendwa, sio wa kwako, ni wa Mungu, ni malimbuko. Hii ni tofauti na fungu la kumi. Ule mshahara wa kwanza wote sio wa kwako, ni malimbuko, unatakiwa ulete kanisani. Tutaona faida za malimbuko kwenye biashara. Kwenye biashara, kipato cha kwanza sio cha kwako. Umefungua biashara yako leo, ile faida baada ya kutoa zile watu wa uchumi wanafahamu hata si running cost, umetoa yale manunuzi manini na vitu, ile faida ya kwanza ile ya biashara, ya ile biashara sio ya kwako, unatakiwa ulete madhabahuni mwa Bwana. Kwa hiyo kila kitu cha kwanza, hii inaitwa ni malimbuko. Ukiangalia maneno ya Mungu kutoka kwa kitabu cha Nehemia sura ya 10 mistari ni miwili, inasemaje kuhusu malimbuko? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianzia na mstari wa 35, maneno Mungu anasema, tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote kwa mwaka wa kwanza nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hivi vyote malimbuko kutoka kwenye ardhi, kutoka mahali popote pale, natakiwa tulete nyumbani mwa Bwana. Lakini anaendelea kusema wazaliwa wa kwanza. Sasa hawa wazaliwa wa kwanza, wana wetu na wanyama wetu, sio wa kwetu.
Sio kwetu. Kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe, amespecify, na kondoo na mifugo mingine na kuku na kila kitu, unawaleta nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kila kitu cha kwanza sio cha kwako, hiko ni cha Mungu. Hii ni aina ya kwanza ya sadaka. Lakini pia hata tukiangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 23 mstari ni 1 tu la 19, ule mstari 1 19a, maneno ya Mungu anasemaje? Ya kwanza, sema ya kwanza, ya kwanza ya malimbuko, ya kwanza ya malimbuko ya nchi. Sasa kwenye Biblia ukiona neno nchi maana yake ni ardhi, mazao ya kwanza ya malimbuko ya nchi ama ardhi utayaleta nyumbani mwa Bwana. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia faida chache. Kutokana na muda nitaenda haraka haraka sababu ni mwendelezo wa somo ambalo tayari tulishajifunza hapo nyuma. Unapotoa sadaka malimbuko unategemea kupata kitu gani? Ongezeko. Ongezeko la nini? Hebu tuangalie maneno ya Mungu anasemaje. Mstari kitabu cha Mithali sura 3 mistari miwili tukianzia ule wa 9. Maneno ya Mungu anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko. Amesha specify. Mheshimu Bwana kwa malimbuko, maana yake ni kwamba umtolee Mungu malimbuko. Kwa hili ni agizo, mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako yote. Utakapomheshimu, faida gani utapata? Ukiangalia mstari wa 10 hapa anasemaje? Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kwa unapomtolea Mungu ile sadaka ya malimbuko, nategemea kwamba kutakuwa kuna ongezeko katika ile akiba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ghala imetumika tu, ghala ni sehemu ya kuhifadhia vyakula, lakini ghala inaweza ikawa pia ni akaunti yako. Lakini vile anaendelea kusema kwamba mashinikizo yako yatafurika divai mpya, zile sehemu za kukamulia divai hazitakauka. Kwa hiyo unapotoa sadaka malimbuko, tunategemea kwamba kutakuwa kuna ongezeko kwenye ile akiba pale ambapo kama ni kazi yako, unapotoa sadaka malimbuko, unategemea ile kazi yako itakuwa na baraka, itaongezeka maradufu, biashara yako itaongezeka maradufu. Lakini pia kutakuwa kuna ongezeko. Anaposema mashinikizo, hii ni sehemu za kibiblia mashinikizo zile sehemu ambazo za kukamulia zabibu. Lakini kwa lugha sasa hivi unaweza ukasema kwamba ile sehemu yako ya kutafutia kipato itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu anaweza akajiuliza swali hapa. Kila mtu ajiulize hili swali, je, unapata ongezeko lolote kwenye ghala lako? Kama ni biashara yako, unapata ongezeko lolote? Kama ni kazi yako, unapata ongezeko lolote? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hupati ongezeko lolote, ina maana kuna mahali tunakosea wakati wa kutoa hii sadaka ya malimbuko. Unatakiwa mtu wa Mungu ujitathmini kwenye eneo la utoaji wa sadaka ya malimbuko. Je, kwanza tu unaitoa sadaka malimbuko? Je, una hiyo tabia ya kutoa malimbuko? Kila kitu cha kwanza unakileta madhabahuni mwa Bwana? Kama sivyo, ina maana hapa kuna shida na tunahitaji toba kwa ajili ya hili eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili, tunapata baraka tunapotoa sadaka ya malimbuko. Kuna baraka nyingi Biblia imeelezea, lakini kutokana na muda nitawapitisha kwenye kitabu kimoja tu ama viwili kutoka kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ni 44 mstari wa 30. Maandiko ya Mungu anasemaje? Na kitu cha kwanza cha malimbuko, kitu cha kwanza cha malimbuko ya vitu vyote, kwa ni kila kitu, malimbuko ni kila kitu, usio kasema ni mshahara tu. Kila kitu cha kwanza ni malimbuko. Kwa hiyo unafanyaje? Na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kuleta nini? Mnaona ya maandishi? Ili kuleta nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kuna baraka ambazo tunapishana nazo kwa kutotoa sadaka ya malimbuko. Sasa leo asubuhi hii Mungu amelituma neno lake kuongea habari ya watu kupokea baraka kupitia sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapishana na baraka kwa kuto Toa sadaka ipasavyo. Nilishawahi kusema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa principle. Ukikosea tu principle, unaweza ukashangaa unakutana na baraka. Na wewe ni mpendwa, lakini unashangaa mbona baraka hazinipati? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe umekwenda tofauti na principles za Mungu. Hebu tuangalie. Tunapoongea neno baraka maana yake ni kufanikiwa. Kwa hiyo unapotoa sadaka malimbuko ipasavyo, tunategemea baraka juu ya nyumba yako, baraka juu ya familia yako, baraka juu ya watoto wako, baraka juu ya afya yako. Baraka ni kufanikiwa, mafanikio. Hata unapoongea habari ya nyumba yako, ni wale wote wanaokaa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanakwenda shule vizuri, watoto wanafaulu, watoto wana afya njema, baraka zinamwagika juu ya nyumba yako. Ni maandiko haya, sio maneno yangu wapendwa, ni maandiko. Lakini kuna habari ya kukubalika. Bado tupo kwenye faida ya sadaka ya malimbuko. Kukubalika. Unakubalika wapi? Unakubalika kazini, unakubalika kwenye biashara yako. Hamjawahi kuona wapendwa, unakuta mtu akifika tu mahali hakubaliki, Waswahili wanasema na damu ya kunguni. Yaani hukubaliki kabisa. Ah, huyu naye amekuja. Yaani hivyo. Tuangalie maneno ya Mungu anasemaje kutoka kwenye kile kitabu cha Walawi ili tuweze kukubalika kupitia sadaka ya malimbuko. Maneno ya Mungu anasema Walawi 23 9 mpaka 11. Maneno ya Mungu anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapoingia katika hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko. Utakapoleta malimbuko ya mazao yenu, wana wa Israeli wanaambiwa, utakapoleta malimbuko ya mazao yenu, kitu gani kitatokea? Ukubaliwe. Mstari wa 11, naye atautikisa mganda mbele ya Bwana ili kwamba ukubaliwe. Kwa hiyo kuna kukubalika kwenye sadaka ya malimbuko. Unakubalika kazini, unakubalika darasani, unakubalika chuoni, unakubalika kila mahali, hata kwenye huduma unakubalika kutokana na sadaka ya malimbuko. Hajawahi kuona watu hawakubaliki kwenye huduma. Mtu anaitisha mkutano wa Injili lakini hakubaliki. Hakuna hata watu ambao wanakuja kusikiza neno la Mungu. Sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko inapotolewa ipasavyo, tumeshaona nini maana sadaka malimbuko. Inapotolewa ipasavyo sadaka malimbuko, basi Mungu anaachilia kibali cha kukubalika. Kazi za mikono yako zinakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watumishi ambao labda wameajiriwa, unaweza ukafanya kazi ukimpelekea mkuu wako wa kazi, hii kazi gani? Tupa kule. Haikubaliki. Kuna mahali unakosea kwenye utoaji wa sadaka malimbuko. Lakini kukubalika pia kwenye lile eneo ambapo sadaka ilipotoka. Kama ni mfanya biashara, ile faida ya kwanza umeshatoa sadaka ya malimbuko, ile biashara yako inakubalika, inakubalika mbele za Mungu. Hata wateja pia wanaikubali ile biashara yako. Unaweza ukashangaa unapata wateja wengi sana kwa sababu ya hii sadaka malimbuko, kwa sababu ina kibali mbele za Mungu. Sasa kama nilivyoongea habari ya kibali kwenye sadaka malimbuko, kwa wale ambao ni waajiriwa kazini unakubalika. Lakini sambamba na hilo, hata ile kazi yako unayofanya pia inakubalika kwa Mungu, na kama inakubalika kwa Mungu, ina maana yoyote yule, hata kama ni mkuu wako, ataikubali hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuangalie hii habari ya Kaini na Habili katika swala zima la kukubalika kwenye mjumuisho wa sadaka ya malimbuko. Maneno ya Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka ya Bwana. Bwana naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Wazao wa kwanza wa wanyama, tumeshaongea hii sasa ni malimbuko. Wazao wa kwanza ni malimbuko. Kwa hiyo huyu bwana alileta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Baada ya kuleta, Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake. Yaani Bwana alikubali, aliachilia kibali, akaikubali. Lakini Kaini hakumtabakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, ina maana alikasirika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Yule ndugu ambaye sadaka yake hakukubalika. Sasa Mungu anamuuliza, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Yaani ukitoa sadaka malimbuko ipasavyo hutapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hapa kuna habari ya kukubalika. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea. Kumbe basi tusipotoa sadaka ya malimbuko, kuna dhambi inatusubiri, ni dhambi. Lakini sadaka aina ya pili hii ni zaka. Zaka ni fungu la kumi. Zaka ni sadaka ya fungu la kumi. Ni ile sehemu ya kumi ya mapato yako. Sasa hii inafahamika, watu wengi tunafahamu fungu la kumi, fungu la kumi, lakini tunapozidi kuendelea kuiangalia, Roho Mtakatifu anatufunulia maandiko ambayo yamejificha kwenye hii sehemu ya kumi. Kwa hiyo hii ni 10% ya chochote ambacho unakipata, sio cha kwako, ni cha Bwana. Tukiangalia kile kitabu cha Mwanzo, hii ni habari ya Yakobo na habari ya fungu la kumi ama zaka, mstari wa 22, ule mstari mdogo wa 22b. Maandiko ya Mungu anasema, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, yani chochote kile utakachopewa, sehemu ya kumi sio yako, unamtolea Bwana. Chochote kile, sio kasema ni mshahara tu, chochote kile utakachopewa, sehemu ya kumi hakika nitakutolea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia tena kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi tumeshaona kabisa kwamba zaka ni sehemu ya kumi. Sasa kitabu cha Walawi kinasemaje? Mstari wa 30, tena zaka yote, ina maana ni kila kitu chochote unachopata, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Na kama ni ya Bwana, maana yake kwamba ni takatifu, ni ya Bwana. Kwa hiyo hapa anasisitiza, Biblia inasisitiza kwamba chochote unachopata 10% unatakiwa umpe Bwana. Sasa kama nilivyosema, tuko darasani, tunajifunza neno la Mungu. Kwa mfano, wewe unafanya kazi, una ujira wako, unalipwa mshahara labda shilingi 10,000. Ina maana 10% ya hii shilingi 10,000 ni shilingi 1,000. Hiyo ni ya Bwana, lazima upeleke madhabahuni. Lakini kuna mfano wa pili, kuna yale makato, watumishi wanafahamu yale makato. Mshahara wako ni shilingi 400,000, 400,000, lakini ile ambayo unachukua unapeleka nyumbani, wazungu wanasema take home, ni shilingi 200,000. Sasa zaka au 10% unatoa kwenye 400,000 au kwenye 200,000? Tunatoa kwenye 400,000 au 200,000? 200,000. 400,000. Asante sana. Kwa nini 400,000? Usio katoa hapa, ingawa hii ndo take home, lakini unatakiwa utoe hii. Wazungu wanasema gross. Unaitolea hapo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema leteni zaka kamili. Kwa hiyo ina maana ile gross ndio kamili. Ingawa hata kama umekopa sijui CRDB huko unapunguzwa punguziwa, lakini ile gross ndio zaka kamili. Unatakiwa uchukue 10% upelekee Mungu. Na usipofanya hivyo ni dhambi. Ina maana unamwibia Mungu na unapishana na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo ambayo tunatarajia baada ya kutoa hii sadaka aina ya zaka. La kwanza ni baraka. Tunafahamu kabisa kwamba Mungu yuko very serious kwenye eneo la sadaka, kama tulivyosoma ile habari ya Anania na Safira. Lakini vile vile Mungu anaachilia baraka nyingi kwenye eneo la sadaka. Unapotoa sadaka yako, tegemea Mungu atakubariki. Angalia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule mmoja wa 10. Mungu anasemaje kuhusiana na baraka unapotoa sadaka aina ya zaka? Maneno ya Mungu anasema leteni zaka kamili. Ina maana ukileta ile zaka kamili iliyokamilika ambayo haijapungua, kitu gani kinatokea hapa? Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwagieni baraka. Mungu anasema muone kama nijaribuni, muone kama sitamwagia baraka. Kwa hiyo kuna baraka nyingi ambazo Mungu anazimwaga ama anaziachia kwa watakatifu wake kwa kupitia sadaka aina ya fungu la kumi. Yaani baraka zitakuwa ni nyingi mpaka isiwepo nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunakwama wapi? Kwa nini tunakosa hizi baraka? Baraka zinakuja nyingi mpaka nafasi haitoshi. Kama una uwezo basi unamgaia hata jirani yako baraka.
Mungu amesema, ni maandiko, sio mimi, ni maandiko. Nitamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, lakini tu mtakapoleta zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka zaka kamili ni kila kitu unachopata, chochote kile unachopata, 10%. Niliwahi kutoa huu mfano siku moja kipindi cha nyuma kwamba ni ngumu kidogo mwezi hadi mwezi kukumbuka kwamba ulipata hapa katikati ulipata kitu gani ama kiasi gani. Sasa makanisa mengine unakuta wamejiwekea utaratibu, hii fungu la kumi labda ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, wanashumu kwamba watu wote ni wafanyakazi. Lakini hapa katikati ina maana unaweza ukapata hela hapa katikati. Sasa ile hela mpaka ufike mwisho wa mwezi uanze kupigia hesabu, unaweza ukawa umesahau, labda uandike au la. Mimi na mke wangu pale nyumbani nilisema tumejiwekea utaratibu, tuna bahasha. Kwa hiyo hapa katikati pesa yote ambayo tunapata hapa katikati, tukipata tu, kama ni hela ya safari, kama ni hela ya kikao, kama ni hela yoyote ile ambayo tumepata, hapo hapo unachukua 10% unaweka kwenye bahasha ili usije ukasahau, sababu ukisahau unapishana na baraka. Kwa hiyo mwisho wa siku au mwisho wa mwezi, hata ule mshahara ukiingia kwenye account, ukiona tu ile message imeingia ya mshahara, sio unaanza kupanga matumizi. Fungu la kumi kwanza unalitoa, fungu la watu, sio ya kwako hiyo. Ukishaitoa kile kinachobaki sasa ndio cha kwako, sababu ukitumia fungu la kumi wewe ni mwizi, unamwibia Mungu. Na kuna mahali tutasoma hapa kwamba Mungu anasema kwamba mnalaaniwa kwa sababu ya kuniibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni njia nyepesi, unakuwa tuna bahasha, chochote unachopata wewe weka tu, weka tu, alafu mwisho wa mwezi ama kwa jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza, basi unaweza ukapeleka fungu la kumi. Sio lazima usubiri mwisho wa mwezi. Sasa hizi ni baadhi tu ya baraka ambazo tunaweza tukapata kupitia sadaka hii ya zaka. Baraka kwenye afya, tunaweza tukapata baraka kwenye uchumi, baraka kwenye biashara zetu, baraka kwenye kazi zetu. Baraka ziko kila mahali. Haya ni mafanikio wapendwa, haya ni mafanikio. Mafanikio hapo katika maeneo yote ama maeneo mengi. Lakini kuna habari pia ya ulinzi. Tunapotoa fungu la kumi, kuna habari ya ulinzi. Mungu anatulinda. Mungu anatulinda na nini? Hebu tuangalie maandiko ya Mungu kuelekea kitabu cha Malaki. Tunapotoa zaka kamili ghalani, mstari wa 11 anasemaje kwenye kitabu cha Malaki sura 3? Nami Mungu anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Ina maana ni ulinzi. Mungu anamkemea yule ambaye anakula, yule ambaye ni ibilisi, ambaye anakula afya yako, ambaye anakula uchumi wako. Mungu atamkemea. Kwa hiyo ni ulinzi. Atamkemea ibilisi ama adui, wala huyo ibilisi hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kwa hiyo ina maana ibilisi hata haribu. Baada ya kutoa fungu la kumi, Mungu atakuwa mlinzi, atamkemea ibilisi, hata haribu mazao ya nchi yenu, hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha majani matunda kabla ya wakati wake. Ina maana kama hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake, kama ni mazao hayawezi yakapuputisha ama yakafa kabla ya kufikia ule wakati wa mavuno. Hii ni lugha tu ya kibiblia. Katika mashamba, na haya maneno ni Mungu mwenyewe anasema, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ulinzi unapotoa sadaka ya fungu la kumi. Mungu atamkemea yeye alaye mazao yako. Mungu atamkemea yeye ambaye anaharibu afya yako kila kukicha. Watoto wanaoumwa, wewe mwenyewe mara kisukari, mara figo, mara hivi. Mungu anamkemea yule adui. Mifugo, Mungu anaweka ulinzi kwenye mifugo yako. Unakuta mifugo inakufa kufa ovyo. Mungu anaweka ulinzi kwenye kazi yako. Kwenye kazi, kwenye kazi kuna changamoto nyingi sana, nguvu za giza ziko nyingi sana makazini huko. Watu wanaogana kila kukicha, watu wanatoa sadaka kwenye madhabahu za giza kila kukicha. Lakini unapotoa sehemu ya kumi ya kile unachopata kwenye kazi yako, basi Mungu anao uwezo wa kulinda kazi yako. Hata wakienda kwa waganga kienyeji kutoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema hapo awali, mzabibu wenu, haposema mzabibu wenu hautapuputisha matunda yake kabla ya wakati, maana yake kwamba mazao hayataharibika. Hakuna mdudu atakayeharibu mazao yako kama wewe ni mkulima, kabla ya kufikia ule wakati wa kuvuna. Lakini kuna hasara ambazo tunapata tusipotoa fungu la kumi. Tusipotoa fungu la kumi. Hasara ya kwanza tunaambiwa sisi ni wezi. Biblia inasema we ni mwizi kwa sababu unamwibia Mungu. Kama unamwibia Mungu wewe ni mwizi.
Lakini sio tu mwizi, pia unapata na laana. Tunalaaniwa. Angalia maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3 mstari mmoja tu wa 8, unaweza kusoma mpaka ule wa 9. Maandiko ndio anasema hivyo. Sasa aina nyingine ya sadaka ni ya nadhiri. Nadhiri. Tumeshamaliza malimbuko na faida zake, tumeshamaliza sadaka ya fungu la kumi. Sasa tunaingia sadaka ya aina ya tatu ambayo inaitwa nadhiri. Hii ni nadhiri, unaweka nadhiri kwa Mungu. Hii ni sadaka ya hiari. Ni sadaka ya hiari, hulazimishwi. Hutolewa kwa mdomo wako, ni wewe mwenyewe unatamka. Ndio maana wanasema hii ni sadaka ya hiari, hakuna mtu anayekulazimisha. Lakini unapotoa hii sadaka unatoa kama ahadi, unaweka ahadi. Mungu akinitendea 1 2 3 nitamtolea 1 2 3, lakini lazima utamke kwa maneno yako, lazima utamke kwa mdomo wako. Aina nyingine ya sadaka hii ni sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani, sadaka aina gani? Sadaka ya shukrani hii hutolewa kwa lengo la kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa jambo ambalo amekutendea. Asubuhi hii tumeona wapendwa wametoa ushuhuda wao. Mungu ametendea mambo makubwa na wametoa sadaka shukrani. Kwa hii ni sadaka shukrani, na yeye pia tumeambiwa tuitoe. Tunaagizwa kutoa sadaka ya shukrani. Lakini kwa kumalizia hii eneo, baada ya kujifunza hizi aina zote za sadaka na namna kuzitoa, wakati wa kutoa sadaka, sadaka yote ile, kama ni fungu la kumi, kama ni malimbuko, kama ni sadaka ya nadhiri, kuna mambo ambayo kwa ujumla wake lazima uyaangalie. Kuna mambo lazima uyaangalie. Kwa mfano, unapotoa sadaka, Biblia inasema usiwe na neno na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na neno na mtu. Hii tunaipata kwenye kitabu cha Mathayo. Sura ya 5 mstari 23 na 24. Maandiko yanasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ama rafiki yako ama mpangaji mwenzako ama roommate wako ama classmate wako hamko vizuri, yani ana neno juu yako, maandiko yanasema iache sadaka yako mbele za madhabahuni, uende ukapatane kwanza. Ukishapatana naye ndio urudi utoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta mtu labda Mr. and Mrs. kidogo jana usiku labda kuna mahali kidogo alipishana kibinadamu, alafu labda Jumamosi jioni, leo asubuhi Jumapili unakuja kanisani, bado hujapatana na Mr. and Mrs., mnakuja huko mmenuniana tu. Kama mnaendesha gari au mko kwenye pikipiki mmenuniana tu, kwa sababu jana usiku na mambo hamjaweka vizuri labda. Alafu ukifika kanisani unatoa sadaka. Biblia inasema hiyo sadaka haikubaliki. Na ndio maana wapendwa, ukiona saa nyingine ule mzunguko wa sadaka unapita, mtu amekaa tu hivi, ili neno linambana, hatoi sadaka. Sio kwamba hana, inawezekana kuna mahali hajarekebisha, kwa sababu anajua akitoa ile sadaka haitapokelewa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia pia inasema upatane na mtu uliyemkwaza au uliyekwazana naye ndipo uje utoe sadaka. Lakini sadaka lazima utoe kwa moyo mkunjufu, sio unanungunika tu, ile kanisa bwana, kila siku ukienda sadaka sadaka, ngoja tu niwape hapa shilingi 2000. Hapana, maandiko ya Mungu hayataki hivyo. Unapotoa sadaka yako usitoe kwa huzuni wala manunguniko. Biblia inasema kwamba sadaka yako uitoe kwa moyo mkunjufu, na hii tunaipata kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9. Tuangalie hii mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Kutoa sadaka si kwa huzuni wala lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae sadaka yake kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo unapoambiwa habari ya sadaka, ipokee kwa moyo ukunjufu. Toa sadaka yako kwa moyo mkunjufu. Sadaka yako ndiyo itakapopokelewa kwa Mungu wetu wa mbinguni aliye hai, na baraka nyingi utaziona kupitia sadaka. Mungu anajifunua sana kupitia njia ya sadaka. Ni jambo dogo sana hii, lakini wapendwa wengi hawafahamu. Na unapotoa sadaka kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu anaziachilia, nyingi tumeshaziona hapo. Lakini kuna jambo lingine tunajua kabisa kwamba sadaka inanena.
Sadaka yako inanena, hainyamazi. Sadaka inanena mbele za Mungu, inamkumbusha Mungu. Sadaka inanena. Hii kitu ni muhimu sana, lazima ukae ukijua. Sadaka inamkumbusha Mungu kuhusu maombi yako. Unapotoa sadaka, unamwomba Mungu maombi yako kupitia sadaka yako. Ile sadaka inanena. Sadaka inanena mbele za Mungu na inakuwa ni ukumbusho. Sadaka inamkumbusha Mungu kwa yale ambayo umemuomba kupitia sadaka yako. Angalia ile habari ya Kornelio, habari ya Kornelio, jinsi sadaka inavyonena ama jinsi sadaka inavyokuwa ukumbusho. Hii tunaipata kwenye Matendo ya Mitume sura 10 mistari ni minne tu. Anasema kwamba palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kile chote Kitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu. Alikuwa ni mtu mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Kwa hiyo yeye na familia yake yote walikuwa ni wacha Mungu. Na kama walikuwa ni wacha Mungu, anasema alikuwa akiwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Kwa sadaka zinaendana na maombi. Mungu, kupitia sadaka yangu hii naomba nifanyie 1 2 3. Kwa hiyo alikuwa akitoa sadaka nyingi akiwapa watu, lakini na kumwomba Mungu daima. Ghafla, mstari wa 3 nasema akaona katika maono wazi wazi, Mungu alimuonyesha wazi wazi, akaona maono. Anasema kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Malaika anamwambia Kornelio, sala zako, maombi ambayo ulikuwa umeomba pamoja na sadaka zimefika na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa kumbe tunaweza tukamkumbusha Mungu juu ya sadaka zetu. Mungu, ninapitia changamoto, naomba kupitia, kumbuka sadaka zangu nilizokutolea. Kumbuka sadaka zangu nilizokutolea. Wapendwa, huna garanti na Mungu. Huwezi jua kesho na kesho kutwa utakuwa kwenye position ya kuweza kumtolea Mungu sadaka. Huwezi jua kesho na kesho kutwa utamkaje. Lakini unapokuwa kitandani unaugua, huwezi kutoa sadaka, unaambia Mungu, kumbuka sadaka zangu nilizokutolea kipindi nilivyokuwa mzima, naomba uniponye sawa sawa na neno lako. Utaona maajabu Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotoa sadaka sasa hivi hupotezi, ili mradi tu utoe kwa ile formula, kwa zile principles za Mungu alizoziweka ambazo tumekwisha jifunza hapa. Kwa hiyo sadaka haitolewi kiholela holela. Sadaka inakuwa ni ukumbusho mbele za Mungu. Unamkumbusha Mungu juu ya sadaka yako. Hii habari ya Hezekia inanishangaza sana, habari ya Hezekia juu ya sadaka. Hebu tuisome kidogo habari ya Hezekia. Anamkumbusha Mungu juu ya sadaka yake aliyotoa. Nakumbuka tulisema sadaka sio lazima iwe fedha. Sadaka inaweza kaa mali, sadaka inaweza kaa muda wako, sadaka inaweza kaa ni kipawa chako, inaweza kaa ni karama yako. Unatoa sadaka. Kuna mama mmoja huko mahali fulani alikuwa anasoma kijijini huko, yeye alikuwa anatoa sadaka muda wake kusafisha kanisa. Yani yeye ni muda, yani anasema yeye, mimi ndio sadaka yangu naitoa kwa Mungu. Kila siku anakuja anasafisha kanisa, ni sadaka. Wala hata hahitaji fedha wala nini. Alikuwa anasema mimi natoa muda wangu kwa ajili ya kusafisha kanisa. Sasa hiki kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema siku hizo Hezekia akaugua, aliumwa. Na wakati anaumwa akawa katika hatari ya kufa. Lakini tunaambiwa kwamba Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako maana utakufa wala hutapona. Najaribu kuwaza, wewe umelazwa pale General Hospital, unaumwa, uko karibia kufa, alafu anakuja mtumishi wa Mungu, unategemea kwamba atakuombea upokee uponyaji, anakuambia tengeneza mambo yako kwa sababu utakufa. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Mtumishi wa Mungu anakuja, unategemea ataniombea, lakini anakuambia tengeneza mambo yako baba, utakufa siku si nyingi. Sasa kitu gani kinaendelea hapa? Hezekia, Biblia inasema Hezekia baada ya kusikia maneno akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani. Yaani kama alikuwa amelala hivi pale hospitalini, akageuka ukutani. Baada ya kugeuka akasemaje? Nakusihi Bwana ukumbuke sasa. Sadaka inakuwa ni ukumbusho. Kumbuka Mungu, kumbuka sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako, ikiwa ni pamoja na kutoa sadaka. Sadaka sio fedha tu kama nilivyosema. Yawezekana huyu bwana alikuwa anatoa muda wake mwingi, kipawa chake, karama yake anatoa kama sadaka. Anamkumbusha Mungu, kumbuka, Kumbuka, ukumbuke na kusihi, ee Mungu wetu wa mbinguni, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yale yote yaliyo mema, ikiwa ni pamoja na kutoa sadaka. Hezekia, Biblia inasema Hezekia akalia sana kwa uchungu, wakati amegeuka kule ukutani, akalia sana kwa uchungu. Mstari wa 4 sasa, angalia kuna kitu cha kushangaza sana. Mstari wa 4 anasema ikawa kabla Isaya hajatoka katika ule mji. Maana Isaya ameshaleta ujumbe kwamba utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Sasa wakati anaondoka, kabla hajatoka kwenye ule mji, Biblia inasema neno la Bwana likamjia. Neno la Bwana likamjia na kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuponya. Kwa hiyo kumbe unapopitia katika changamoto yoyote ile, si lazima ya ugonjwa. Hapa Biblia imeonyesha tu habari ya ugonjwa, lakini si lazima ya ugonjwa. Mwambie Mungu, kumbuka changamoto, kumbuka sadaka yangu ambayo nilikutolea, kumbuka sadaka zangu Mungu, naomba nitoe kwenye hii changamoto. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, wapendwa wote ambao wanasikiliza neno hili, Mungu akumbuke sadaka zao alizotoa, awatoe kwenye ile changamoto ambayo unapitia, akutoe kwenye changamoto ya ugonjwa ambao unapitia, akutoe kwenye changamoto yoyote ile ya watoto, ya mume, ya mke, ya changamoto ya ndoa, changamoto yote ile Mungu akutoe. Mungu akumbuke sadaka zako. Kwa hiyo unapoomba, unaposali, weka maneno ya Mungu, weka vifungu vya Biblia. Lakini jambo lingine, usitoe sadaka yako kwa majivuno. Mimi natoa 500,000, niacheni mlango huo, mimi nitarekebisha. Nje jengeni hiyo mlango, niacheni mimi. Nye jengeni nguzo zenu, matofali, madhabahuni niacheni mimi, nitatoa 2,000,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, hiyo sio sadaka. Utakuwa umechangia tu kama jinsi tunavyochangia sherehe ya harusi. Hiyo sio sadaka. Maandiko yanasema sadaka yako iwe kwa siri. Sadaka iwe kwa siri. Tumeona hapa jinsi tunavyotoa sadaka kwa siri. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba fulani ametoa shilingi ngapi. Hata yule alikuwa anapokea alikuwa haangalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kutoka kwa kitabu kile cha Mathayo sura 6 mstari wa 4, sadaka yako iwe kwa siri. Na kama ni siri, basi Baba yako aliyeko mbinguni aonaye siri atakujaza, atakujaza, maana yake kwamba atakulipa sawa sawa na mapenzi yako. Lakini ukiangalia kitabu kile cha Mathayo anasisitiza kwamba utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue kwamba mkono wako wa kulia umetoa nini. Jirani yako aliyoko kushoto asijue kama umetoa kiasi gani kwa ajili ya sadaka. Jirani yako aliyoko kulia asijue kwamba wewe umetoa kiasi gani. Kwa hiyo sadaka ni siri ya mtu na Mungu wake wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, chanzo cha sadaka. Hii iko sensitive kidogo, nafikiri ndio ya mwisho na muda unakimbia. Kama sio ya mwisho basi kuna nyingine ya mwisho. Chanzo cha sadaka, ile fedha ambayo unaileta madhabahuni imetoka wapi? Je, ni halali? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fedha unaileta madhabahuni sio tu mradi sadaka, imetoka wapi? Chanzo cha fedha kiwe halali. Fungua na mimi kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari ni 1 tu. Maandiko ya Mungu yanasemaje kuhusiana na chanzo cha sadaka kuwa halali? Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa. Hili neno linafahamika maana yake. Kwa hiyo kama mpendwa ama mtu yoyote amefanya hiyo kazi alafu analeta akalipa hiyo hela, analeta madhabahuni mwa Bwana kama sadaka, hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inasema wala mshahara wa mbwa. Sasa kibiblia mbwa, neno mbwa ni vice versa ya huyu hapa. Huyu ni ke na huyu ni me, lakini wote ni hao hao. Kwa hiyo kuna ke na me kibiblia, mbwa. Kwa hiyo anasema usilete mshahara wa mbwa. Ina maana wewe mwanaume ambaye unafanya hii kazi, ukilipwa kwa ajili ya hiyo kazi, usilete kama sadaka yako mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu. Anasema usilete ujira, yani huu ambao unapatikana katika hili neno na hili neno, katika nyumba ya Bwana Mungu wako.
Kwa ajili ya nadhiri. Nadhiri imetumika tu kama ni neno tu, ni aina ya sadaka, lakini sadaka yote ile, iwe shukrani, iwe sadaka ya fungu la kumi, lakini sadaka yote ile kama umepata kwa njia ambayo si ya kumpendeza Mungu, Biblia inasema usilete. Kwa haya ni maneno tu ambayo yametumika, lakini anamaanisha kwamba ni njia yote ambayo ile haimpendezi Mungu. Basi anakuambia usilete kwa ajili ya nadhiri yote, kwani haya ni machukizo, unamchukiza Mungu, ni machukizo kwa Bwana na Mungu wako. Yote mawili, ana maana hili na hili hapa, yote mawili usilete. Na zaidi. Sasa kama nilivyosema, hayo ni maneno tu ambayo yametumika kibiblia, lakini ukiangalia kwa mapana na marefu, umefanya ufisadi huko kazini huko, umetumia tu mkono wako, mkono wako tu umepiga signature, hela zimeingia, na unajua kabisa kwamba hizo hela sio za kihalali, ufisadi. Alafu unakuja unatoa fungu la kumi, Mungu amenibariki. Hapana, Mungu anakataa hiyo sadaka yako. Umedhulumu mtu, usitume kwenye namba hii, tuma kwenye namba ile, si unajua? Alafu anakutajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo message unazijua? Usitume kwenye namba hii, tuma kwenye namba hii, jina litakuja. Siku moja nilikuwa niko ofisini nikatumia message kwamba yule kijana wako, mtoto wako ambaye anajiandaa kuingia na jeshi amekubaliwa. Kwa hiyo tuma hii hela, wakati watoto wangu ni wadogo. Je, wapi na wapi? Mtoto ana miaka 6 na mwingine ana miaka 3, ati amekubaliwa kuingia jeshini, kwa hiyo nitume hela. Hela ya nini sasa? Wananiandaa. Sasa dhuluma, umemdhulumu mtu, wewe mwenyewe unajua nafsi yako umemdhulumu mtu. Hiyo hela ambayo umeleta madhabahuni mwa Bwana umeitoa wapi? Dhuluma. Biblia inasema ni machukizo kwa Bwana, ina maana haitapokelewa. Ujambazi, fedha zingine zina damu. Umeenda umeua, ukampora mtu kipochi chake, fedha zina damu, halafu unaleta madhabahuni mwa Bwana. Jumapili unakuja na mangeo yako huko, wewe ni jambazi, lakini sisi huko hatukujui kama wewe ni jambazi. Unakuja unatoa sadaka hapa kwenye mzunguko wa sadaka, unategemea kwamba Mungu ataibariki sadaka yako? Hawezi kubariki. Fedha zingine zina damu, fedha zingine zinapatikana kwa njia ambayo si ya kihalali. Umeua, umemtapeli mtu, umehonga au umehongwa rushwa ili umpe mtu kazi. Mtu amekupa milioni 2 ili kesi yake mahakamani labda iende vizuri, na yeye kwenye ile milioni 2 unatoa 200,000 fungu la kumi unaleta madhabahuni mwa Bwana. Mungu anasema ni machukizo mbele za Bwana. Kule mtano anasema hela ya dili, hela ya dili, hela ya dili ni machukizo mbele za Bwana. We kama unapata hela ya dili, yani we itumie tu huko huko, lakini usilete madhabahuni. Ukileta huku inakuwa ni kama sadaka, yaani sio sadaka, inakuwa ni kama umechangia tu. Kwa hiyo ni afadhali hizo pesa za madili ambazo tunazipata huko mtaani zibakie huko huko, lakini madhabahuni tunaleta kile kitu ambacho ni halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sadaka ya namna hii pamoja na haya na lakini mengine mengi, haya ni machukizo kwa Bwana. Na kwa maana hiyo sisi tuko hapa madhabahuni hatujui kwamba hiyo hela imetoka wapi. Ule mzunguko wa hela imepitia kwa majambazi ama imepita kwa wezi, kwa matapeli. Basi ndio maana sadaka tunaziombea na kuzitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusii mtu wa Mungu, hata mtu akikuletea zawadi, yeye anaweza kaleta zawadi kama ni sadaka, wewe hujui unapokea, lakini itakase ile zawadi kabla hujaanza kuitumia, kwa sababu zawadi zingine zinabeba roho, zinabeba roho. Mtu anakuletea zawadi ya kitambaa ama nguo, hujui ameisemesha nini ile nguo. Yeye kwake kule anaitoa kama sadaka, lakini kwa jinsi alivyopewa maelekezo ameambiwa inenee ile sadaka, kama jinsi sisi neno lilivyotuambia kwamba tunenee sadaka kwenye nadhiri, na yeye kule huwezi jua kwenye hizo madhabahu ameambiwa nini, nenee ile sadaka. Kile kitambaa kikichukua tu akianza kukitumia, kama ni nguo akivaa tu inavaa ile roho. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza kwa sababu unapokea kitu alafu hukitakasi, unaanza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilinunua mdoli wa mtoto, vigari vya watoto pale Nyerere Square wanauzaga vigari vya plastiki. Ni kawaida yetu kabla ya kuanza kutumia tunakitakasa. Sasa tumefika nyumbani, wakati nanunua niliona kiko vizuri tu. Nimefika nyumbani sasa naanza kukitakasa, natakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho zote ambazo ziko kinyume na mapenzi yako juu ya huu mdoli zishindwe na zinyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Kufungua macho kuangalia kile kigari, naona kimeandikwa 666. Najua nilishiwa pozi, lakini wakati nachukua pale Nyerere Square kiko vizuri tu. Sasa baada ya kutakasa, Mungu anafungua macho yangu sasa kuniambia kwamba hiki sio kitu halali. Hiki kitu kimebeba roho ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini na zawadi ambazo tunanunulia watoto wetu na wapendwa wetu. Na nyie wapendwa ambao mnapokea zawadi, kweni makini na zawadi ambazo mnazipokea, zinabeba roho. Kilichotokea, ile gari tulichoma moto, ile mdoli wa gari tulichoma moto, tukachana nao kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni faida za kutakasa. Huwezi ukajua hiyo fedha ambayo mtu anakupa, naomba nikope 10,000, huwezi jua ile 10,000 ameitoa wapi. Unaitakasa ile fedha baada ya kuichukua. Angalia kitabu cha Waebrania sura 9 mstari 22, maandiko yanasema, na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani unavitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana unapo vitu vya kanisani vinapokuja kanisani lazima viombewe kabla kuingia kwenye matumizi. Vyombo vya kwaya lazima vibarikiwe, lazima vitakaswe. Unatakasa roho zote ambazo ziko kinyume na mapenzi yako na Mungu, basi zinashindwa. Kwa hiyo maandiko yanatuambia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu katika utoaji sadaka, basi wapendwa, ninawasihi tuchukue dakika hizi kwenda mbele za Mungu kuomba toba. Tunaenda kuomba toba kwa kutoa sadaka ambazo tumetoa katika madhabahu ya Mungu wetu aliye hai, lakini hizo sadaka tumezipata kwa njia ambayo si halali. Tumeshaona njia ambazo sio za kihalali, lakini tunakwenda pia kuomba toba kwa sababu hatujatoa sadaka ya shukrani hata baada ya kupitia kwenye ile gharika la COVID-19 ama ugonjwa corona, hatukurudi mbele za Mungu kuomba kushukuru kwa kutuvusha. Hatukurudi mbele za Mungu kushukuru kutuvusha ama watoto wetu kufaulu mitihani. Hatujarudi mbele za Mungu kushukuru. Ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kutumia dakika hizi chache kuomba toba. Omba toba kwa kutotoa sadaka ya malimbuko ipasavyo. Wewe umeanza tu kazi, Kama mimi nianza kazi kabla sijaokoka, sijamjua Yesu. Nimeanza tu kazi, mshahara kwanza nikaanza kutumbua tu na marafiki zangu. Ni toba, naomba toba. Jifikirie na wewe kipato chako cha kwanza, kama ni kwa biashara yako. Umeanza tu ile faida ya kwanza umeanza kuitumbua na marafiki zako. Toba, naenda kuomba toba kwa ajili ya hili eneo ili tuweze kukubalika, kazi zetu na biashara zetu ziweze kukubalika. Mwanafunzi umepata boom, mwaka wa kwanza tumefika 600,000 pap imeingia kwenye account. Labda pindi hicho ulikuwa hujaokoka, umeanza kuitumbua. Hata kama umeokoka, lakini hili neno Roho wa Mungu alikuwa hajakufunulia, unaanza kuitumbua hiyo 600,000. Kumbe ilitakiwa utoe fungu la 10. Tunaenda kuomba toba kwenye hili eneo ili tuweze kubarikiwa ama kufanikiwa kwenye mambo yetu. Kuna baadhi yetu pia tumeshindwa kutengua nadhiri zetu. Kila mtu anajijaji kwenye position yake, wapi ambapo amekosea katika eneo la utoaji, na ndio maana hatufanikiwi. Nadhiri, umemwekea Mungu nadhiri alafu unajisahaulisha, ama umetoa nadhiri, umeenda kutengua nadhiri. Umeenda kutengua nadhiri kwa kutumia sadaka ili mradi tu sadaka, ambayo ni kilema, Mungu haikubali. Hili eneo tunahitaji toba ili tuweze kufanikiwa. Lakini tukumbuke kwamba haya yote ambayo hatujafanya tumemwibia Mungu. Kwa hiyo tuna laana. Mungu anasema mmelaaniwa kwa sababu mnaniibia. Mnaniibia zaka na dhabihu. Tumemwibia Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunakwenda kuomba toba. Mungu atuepushe mbali na hii laana. Laana ibadilike ikawe baraka kwenye nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kupeleka damu ya Yesu. Tunaomba toba, tunapeleka damu ya Yesu mahali popote pale. Popote pale ambapo tumeharibu. Kila mtu anajua mahali ambapo ameharibu kwenye swala zima la utoaji sadaka. Peleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Hakuna hata kimoja ambacho hakiwezi kuondoka Ama kufutika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Tunaenda kuomba kibali cha kukubaliwa. Baada ya kuomba toba na kupeleka damu ya Yesu, sasa tunakwenda kuomba kibali cha kukubalika. Mungu atupe kibali tukubalike kwenye kazi zetu. Mungu atupe kibali tuwe tayari kumtolea sadaka, kwa sababu sadaka, utoaji wa sadaka ni vita. Shetani anajua baraka zilizoko kwenye utoaji wa sadaka. Kwa hiyo anapiga vita, anapiga vita, anakusababishia namna yote ile usiweze kumtolea Mungu sadaka ipasavyo, kwa sababu anafahamu mafanikio yaliyoko ndani ya sadaka. Lakini ulinzi kwenye kazi zetu, tunaenda kumwomba Mungu ulinzi kwenye afya, ulinzi wa watoto wetu. Kuna rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi, alikuwa yuko kazini akapigiwa simu. Mtoto wake anasoma kule Martin Luther. Akapigiwa simu na mkuu wa shule kwamba mtoto wako sasa hivi, fikiria uko kazini, saa hizo ni saa 4 saa 5, unapata simu kwamba mtoto yuko General Hospital. Naona jua ameenda shule. Mkuu wa shule anapigia simu, mtoto yuko General Hospital. Amefanyaje? Alikuwa anabembea akaanguka akavunjika. Ulinzi juu ya watoto wetu. Mungu amesema unapotoa sadaka ipasavyo atatupa ulinzi, yule alaye hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka nyingi tutaenda kuomba, tutasimamia mistari mbalimbali, lakini Roho wa Mungu ananiambia tunaweza tukasimamia huu mstari wa Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kwenda kunyenyekesha mbele za Mungu kuomba toba, basi na kuomba na kumtafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi. Kwa hiyo tuna imani tukitoka hapa tutakuwa tumesafishwa dhambi katika hilo eneo na ukipona nchi yao. Lakini anaendelea kusema kwamba sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Basi niombe wasihi, ni wasihi praise team, kama itawapendeza napiga kinanda mtuongoze wimbo moja ama mbili, tuingie kwenye maombi moja kwa moja.
Damu ya Yesu yasafisha dhambi. Damu ya Yesu yasafisha dhambi. Damu ya Yesu yafuta makosa. Damu ya Yesu yasafisha dhambi. Damu yasafisha dhambi.
Ninaposimama na kutumika mbele zako, nikafanye kuwa sadaka iliyo njema mbele zako, nifanye kuwa sadaka iliyo kamilifu mbele zako, nikafanye sawasawa na mapenzi yako Bwana, nifanye kuwa kamilifu katika uso wako Jehova, nitakase kwa wema na fadhili zako Bwana. Amani kuanza upya katika eneo hili la sadaka Bwana, ninataka kuanza upya na wewe Bwana, ninataka kufungua ukurasa upya na wewe, ninatamani kuanza upya na wewe Bwana. Anza upya nami Bwana, anza upya nami Jehova, anza upya nami Bwana, ninataka kuanza upya nawe Bwana. Naomba Yesu nisaidie Jehova, ukafute yaliyopita Bwana na kufungua ukurasa mpya tena. Ninaanza ukurasa mpya na wewe, naomba ufute yote yaliyopita Bwana. Sahau Bwana, unirehemu, nisamehe, nifanye kwa upya tena, nitakase kwa upya tena Bwana. Ninatamani kufanyika upya tena Bwana. Neno lako linatusihi kwamba Bwana unasamehe, lakini sio unasamehe tu Bwana, unasahau tena Bwana, wala hutakumbuka makosa yetu.